Dotto Magari tayari ndani ya Kahama, au sio bwana?
Vibaya mno.
Uko fresh lakini.
Mungu sie kiziwi. Unajua niko na namba moja pembeni nikisaidiwa na mdogo wangu Konde Boy. Watoto wa mama Kizimkazi. Jiji la Kahama kumenuka, kumekucha kama kaingia Mama Samia. Sijui unanielewa.
Hii mara yako kwanza kuwepo Kahama pia.
Ni mara ya kwanza. Mi ni mkubwa, sitaki kuongea uongo. Lakini sie mshamba. Mi sio wakuja kama wale. Sawa? Wale mapua, mi mzao ujue. OG, na ndio maana niko kwa bingwa namba moja mwenyewe. Vunja Bei namba liwani. Mtu alopewa dhamana kubwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwenye biashara na manunuzi huyu hapa. Kwa hiyo naomba watu wa Kahama watusamee kwa kipindi hichi. Sawa? Watu wache tufanye jambo letu, tulimalize kwa amani, turudi wao ndo watokezee. Sawa? Lakini kwa sasa wamwache Vunja Bei, fanya biashara mkubwa duniani ulimwenguni na anaolipa kodi kubwa, na huyu ndo alowasanua wafanya biashara wote kwamba kuwa biashara ya nguo na maduka ina thamani gani. Huyu hapa namba moja. Kwa hiyo mtu wa kuangaliwa sana kwenye Jamhuri ya Muungano. Na ana vijana wengi na akatoa ajira kwa vijana wengi, takriban anafanya kazi zaidi ya 2000. Sijui unanielewa, ni kampuni hiyo. Sijui unanielewa. Na bado tuna miundombinu mingi. Na bado sisemi tuna apartment mpya tunataka tuzifungue kabla ya mwaka hujageuka. Tuna karibuni kijiji Mbezi Beach huko. Apartment zote za Vunja Bei hizo. Kwa hiyo
Kwa hiyo tuseme Dotto Magari sasa hivi wewe official kabisa influencer sasa wa Vunja Bei, sio?
yani paka tunaendea mbinguni, paka kiama kitokee. Hapa asogei tena mapua wala kichogo yoyote. Pita kule. Hapa hii ni familia ya mama Kizimkazi.
Kwa hiyo umewatoa Baba Levo na MWIJAKU.
Hawatakiwa usinitajia watu siwajui ndo nani hao.
Influencer na wenyewe.
Siwajui influencer nini? Mimi ndo influencer, niko kwenye madini. Kwa matajiri wa chimba dhahabu. Unajua katika mikoa yote Dar es Salaam, mkoa unaongozwa kwa kodi kubwa na mapato kubwa kama
Unajua Vunja Bei ni line za kina Baba Levo ujue.
Subutu alikosea tu njia, alikuwa hajui kama yuko na mazoba wakuja wale. Tuone mwenyewe niko Dotto Magari influencer mzawa OG. Na usi unajua mtoto wa mjini eh? Huyu mpolipoli unajua sema hela kakutana nazo tajiri. Si unajua mazingira yake kule Brazil Kinondoni. Kwa hiyo walikuwa wale wamevamia jiji, wamevamia kambi, lakini wazao wenyewe tutakiwa tuwe. Siku nyingi tutakiwa tuwe nyumba na huyu mtu.
Watu wanasema baada ya kuwa karibu na Vunja Bei sasa hivi umeanza kupoa. Unaona
Nimebadilika kabisa, sipo tena kwenye mambo ya suti, niko kwenye ujana Dotto Magari influence. Mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo. Ipo hapa, nimepanda nayo ndege. Ni mimi tu nimeruhusiwa na mkubwa Vunja Bei. Mwingine aruhusiwa, ipo hapa kama kawaida.
na hapa ipo.
Si unajua ana siku nyingi, huyu anazo mbili.
Na Vunja Bei na hapa ipo.
Huyu si ana milimita kabisa la kuulia ndege gobole. Huyu si ndo kiboko kabisa, kafuru kafunga.
Unaambiaje wakazi wa Kahama kuelekea kwenye
Wakazi wa Kahama watufurahie, tuna event kubwa, sawa? Waangalie nini kitatokea ndani ya Kahama na wote wajifunze kupitia Vunja Bei. Wafanya biashara na hakuna mtu atoweza. Usifanye mchezo kumleta msanii mkubwa nguli Harmonize. Si unajua huyo Harmonize analetwa kwa dola eh? Nani anaweza kufanya vitu kama hivyo kwa kufungua duka tomorrow kama lile kwa Kahama? Hakuna huyo mtu na haitatokea.
Na influencer naye ana binzari nyingi.
Kila kitu. Sasa mimi si nimelipwa tena hapa, nina kadi mpaka kiama. Hapa nina kila kitu, naenda kupewa nyumba, najengewa kila kitu kwa influencer Dotto Magari.
Binzari nyingi.
Hiyo ndo usiseme. Na huku ndo na jamani, ndugu zangu wa Kinondoni, nikirudi ndo mniogope, naongeza. Huku si unajua ndo madini hapo alikotokea, alikozaliwa. Yaani hivi kiwaya cha umeme hichi nakitupa. Sijui nimpe nani bure. Hapa hamna mtu wa kumpa kiwaya cha umeme hichi. Maana huku wewe, utakuja ofisini.